Karibu na ndugu yangu Babu Tale tumejenga kituo cha afya, lakini hali kadhalika tumeamua kujenga kituo kingine cha afya ambacho kiko hapa Kiluvya. Na hivi sasa tumemaliza kituo cha afya kile cha Msanga. Ukihesabu vituo vyote vya afya tumefanikiwa kujenga vituo vya afya 8 katika wilaya ya Kisarawe. Licha ya zahanati hizi mpya 28, lakini vituo vya afya vingine vitatu ambavyo vinajumuisha na vituo vya afya vya mwanzo.
Sisi Baridi Baridi tunatamani kumsaidia kila mtu nchini Tanzania.
Lakini ukitoka na hapo tunaenda katika sekta ya nishati ya umeme. Tumemaliza vijiji vyote. Sasa hivi vijiji vyote 84. Sasa hivi tunaenda katika upande wa vitongoji. Na unaona kama serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan inaenda na ajenda kubwa ya kupeleka umeme vitongojini. Sasa tunaenda katika vitongoji. Swala la mtandao wa barabara, tuna barabara za aina mbili, barabara ya TANROADS na barabara ya TARURA. Barabara ya TANROADS ambayo inaenda mpaka Maneromango mpaka Msanga mpaka inaunganisha katika bwawa la Nyerere. Katika barabara hii tumefanikiwa kutoka Kisarawe mjini mpaka tulipoishia pale eneo la Sungwi kilomita karibuni 24. Lakini barabara hii mpaka kufika Maneromango ni kilomita 54.8. Bahati nzuri hivi karibuni Mheshimiwa Rais alitoa kibali kutoa idhini ujenzi wa barabara wa kilomita karibuni 34.5 itaenda mpaka maeneo kidogo ya Msanga. Na bahati nzuri wenzetu wa TANROADS wameshafanya hii kazi kubwa, kandarasi wameshamaliza, sasa hivi wako katika saini nani hatua za mwisho kusaini mkataba huo. Maana yake kwamba kipande hicho cha barabara kingine kitajengwa mpaka Msanga Chale. Lakini ujenzi wa barabara hizi za TARURA kazi inaendelea, na naomba nikuhakikisheni kwamba lengo letu ni kwamba kuwaunganisha wananchi wa Kisarawe. Mimi binafsi najivunia sana kwa sababu kipindi hichi tumefanya kazi kubwa sana mchaka mchaka.
Hongereni sana na kila la heri sana.
Asante sana ndugu yangu. Asante, asante sana.
Naam, ni Dkt. Selemani Jafo, waziri wa viwanda na biashara, lakini vile vile hapa mwisho tukizungumza naye kama mbunge wa jimbo la Kisarawe ambako wana Kisarawe ndio walimpa dhamana ya kuwa mbunge ama mwakilishi wao katika bunge hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na hatimaye hivi sasa akiwa ni waziri alikuwa anayanadi vile vile yale ambayo ameyafanikisha kutoka kwenye wizara ya ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI, ambako alianza kama naibu waziri mwaka 2015 na baadaye 2015 hiyo hiyo akapandishwa kwenda kuwa waziri kamili kwenye wizara hiyo ya ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa. Na baada ya Rais Samia kuingia madarakani akampa nafasi ya kuwa waziri hapo hapo TAMISEMI, lakini baadaye akamhamishia mazingira ama muungano na mazingira, lakini amemaliza hapa na viwanda na biashara. Basi ndivyo ambavyo tunahitimisha haya yanayojiri hapa nje. Nikupeleke kwa mwenzangu Victoria Patrick ambaye yuko ndani ukumbini pasina shaka kuendelea na ratiba ambayo inafuata hivi sasa. Nikutakie tu utazamaji mwema wa haya yote yanayojiri kutoka hapa katika viunga vya Bunge. Mimi ni Asher Thomas, amani endelee kuwa nawe.
Yako itendeke. Twakuomba ibariki nchi yetu,